Tekwa.
Nini?
Aisee, maskini. Hii dunia ina huruma. Amefichwa na nani?
Amefichwa kimazingira, amefichwa kitaalamu kwenye nyumba fulani hivi.
Amefichwa wapi mganga?
Ni jirani tu karibu, sio mbali hata.
Eh?
Sio mbali hata, yupo karibu tu. Tekwa.
Eh?
Katunzwa ndani kama dondocha.
Na nilijua tu. Dada yangu maskini.
Kwa paka kwa saizi yupo na maeneo aliyopo hawezi akafika mtu mwenye macho ya kawaida.
Eh?
Mpaka mpate dawa ya kitaalamu, mwende mkanyunyuzie ile sehemu alipo, mwelekezwe chumba alipo.
Tunaipataje hiyo dawa mganga?
Nderema, nderema ndindakanane, nderema dewani wera, nderema kadata kawiza, nderema kete kasumba.
Bila shaka dawa mtapata. Mmeshafika kwa mganga maganga mwenyewe.
Mganga tusaidie mganga. Aseke tunahitaji usaidizi wako tu mganga.
Mganga tusaidie, maana huyu ndugu yangu, ndugu yake kapotea katika mazingira hayo hayo unayoyasema. Tunahitaji kumpata. Tusaidie hiyo dawa.
Ndugu yenu mtampata. Tena mtampata vizuri tu. Lakini ni kwa masharti.
Masharti tena?
Mzingatie masharti ya dawa inayotoka.
Sawa mganga.
Muhakikishe mnaibeba hapa. Mnaenda kumiminia paka nyumba alipo. Nyumba iko kaskazini. Maeneo ya mazingira yenu mnayoyaishi ndo katunzwa hapo.
Sawa mganga. Sawa mganga, tumekuelewa.
Na ni jirani sana, jirani sana. Najua nyie mlijua amepotelea mbali, lakini huko karibu. Sawa?
Sawa mganga.
Sawa mganga.
Tenda mkanyunyuzie leo mje mwende. Tawapatia dawa ya kujipaka mnayoenda nayo hiyo ya kwenda kunyunyizia, mtatumia kujipaka. Mtakapojipaka mtaingia mle ndani bila kuona. Muingie ile nyumba iliyofungwa mlango, haifunguliwi, sawa?
Sawa mganga, tumekuelewa.
Sasa
Mnaenda chumba cha kwanza.
na swali mganga. Mganga, mimi na swali.
Ndio.
Hiyo dawa tunajipaka wapi?
Tapaka sehemu za uso.
Ah, kama usoni sawa.
Napaka sehemu za uso.
Usoni sawa.
Naingia chumba cha kwanza. Cha pili kinachofuata, nafungua huo mlango. Ndo alimo mtakuta hakuna kitu, lakini baada ya kunyunyizia dawa mtamuona ndugu yenu. Sawa? Na yupo kwenye mateso makali.
Ndio.
Sawa mganga, tumekuelewa. Tupatie hiyo dawa.
Nderema, nderema ndindakenane, nderema tewani wera, nderema kadata kawiza, nderema kete kasumba kane, nderema, nderema.
Ishara, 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 ishara.
Nderema, nderema ndindakenane, nderema tewani wera, nderema kadata kawiza, nderema kete kasumba kane, nderema, nderema, nderema ndindakenane, nderema tewani wera, nderema kadata kawiza, nderema kete kasumba kane, nderema, nderema, nderema ndindakenane.
Hii dawa inapokelewa mkono wa kushoto.
Sawa.
Hasa wewe ndugu yake, na siku ya kuifungua uishikie mkono wa kushoto. Wakati wa kupaka kutumia mkono wa kushoto huo huo unahamishia mkono wa kulia, sawa?
Sawa mganga.
Nendeni, malipo mtaleta baadaye mtakapofanikiwa kama shukrani, sawa?
Haya mganga.
Ah, sawa mganga.
Shimezaki bayanda, mayo shimezaki bayanda. Shimezaki bayanda, mayo shimezaki bayanda. Shimezaki bayanda, mayo shimezaki bayanda.
Yaani shoga. Umesikia?
Yasikia, niambie.
Hey, hey. Bora ni
Nimemkuta anti Mazingira na yule anatembea na mkeka, si mnamjua?
Eh, tunamjua.
Tunamjua eh. Wanaongelea kuhusu dada Suzi ameuzwa kwa yule mchawi Fredi.
We acha kuchunga mdomo wako, acha kuongelea mambo ya kichawi. Si unajua kisiba hiki kitakauka.
Ila kweli.
Hey.
Jamani nyie nawaletea jambo la serious mnalikataa.
Na serious nini unaongelea mambo ya uchawi?
Naam Masunga. Ndio. Karatasi ya huyo mama niliiweka hapo juu ya meza ndio. Haina shida. Kwa hiyo muangalizie tu nyumba namba 265 kiwanja. Sawa sawa. Haina shida Masunga. Kwa hiyo wewe muangalizie. Ndio. Sawa Masunga, malizana naye na umpigie muhuri. Nafikiri nakuja hapo ofisini mambo yote yatakaa sawa. Dokumenti za ardhi yake ziko sawa kabisa. Haya sawa. Naam, vipi? Niambie.
Mwenyekiti za saizi.
Salama kwema.
Sio salama kama ulivyosema salama.
Sawa sawa.
Nimepitiwa na dada yangu aise.
Dada yako?
Dada yangu yule Salome. Yaani hapa ninapokuambia sasa hivi ni kama siku 5 zimepita.
Yaani hapa penyewe umeniwahi tu, nilikuwa naelekea wapi ofisini. Sema basi kwa kuwa wewe ni ndugu yangu, hebu tumalizane kwanza hapa hivi.
Nisaidie tu mwenyekiti, maana jambo limekuwa, maana ni jambo kubwa.
Sawa. Kaa tu, haina shida.
Asante, asante mwenyekiti.
Kwa hiyo unasema huyu dada yako amepotea muda gani?
Ni kama siku 5 sasa hivi zimepita huko nyuma mwenyekiti. Yaani naomba tu unisaidie.
Siku 5. Na labda tetesi hapa mtaani, labda unamshuku nani?
Tetesi zipo, ila kuna huyo dada anaitwa Anti Mazingira yule.
Anti Mazingira, huyu jirani yangu huyu.
Jirani yako huyo.
Wewe dada mstaarabu sana.
Mwenyekiti, mama mbea sana yule, mbea yule mama yule ana tabia za ovyo sana. Tetesi zake nimezipata mno. Nahisi yule mdogo wangu, maki mara ya mwisho kabisa nilikuwa nimeambiwa alikuwa naye. Ndio.
Sasa hapa nione namna ya kukusaidia ili tu
Sawa sawa.
tuonane naye. Lakini umepita hapo kwake yupo?
Kwake sijapita, nilipita sehemu kidogo.
Hujapita hizo njia?
Nilipita njia. Mwenyekiti, nimetoka mbali. Wewe unaona vumbi mwenyekiti. Huu mguu ni wa kwako mwenyekiti.
Sawa sawa.
Nitafurahi sana ni mwenyekiti kama ukinisaidia kwenye hili jambo, maana limekuwa la muda mrefu sana.
Haina shida, haina shida.
Yaani kiukweli hizi kazi za serikali, anaitwa Salome mwenyekiti.
Umesema anaitwa nani?
Lakini ni changamoto sana ise. Mdogo wangu nimetoka naye mbali sana yule. Dada yangu ni dada yangu wa pekee kabisa.
Aliyempoteza nani?
Mara ya mwisho nakumbuka alikuwa na Anti Mazingira. Ndio, Anti Mazingira.
Nafikiri kuna mjumbe wangu yuko hapo nje.
Ndio.
Maeneo ya hapo nyumbani kwangu tu hapo.
Sawa.
Huyu si unamjua huyu mama hapa jirani?
Mama nani yule amenitoka kidogo.
Au acha tu nitaipeleka mwenyewe tu ili tumalizane na hili swala. So nimuone kama yuko hapo kwake ili nije naye tu hapa tumalize.
Unaenda kumfuata sasa hivi nisubiri.
Yaani tumalizane na hili swala kabisa.
Ah, mwenyekiti nitashukuru sana.
Wewe subiri tu hapo.
Sawa mwenyekiti, nakusubiri hapa.
Ya.
Mwenyekiti, afadhali umemleta wewe. Mlete kabisa mwenyekiti.
Yaani usiwe na shaka kijana.
Wewe anti mazingira wewe.
Yaani hilo swala namaliza.
Namtaka mdogo wangu.
Hapa mmekuja kwa usalama. Hili swala linamalizika kwa usalama pia.
Unamtaka mdogo wako kwani mimi ni mla?
Taratibu basi.
Wewe ndio ulishaishi kwa wewe anti mazingira ndio ulishaishi kwa mganga.
Pole.
Sasa hivi unaanza kuniambia mdogo wangu.
Mimi hizo swala mmekuja hapo kwa mwenyekiti ni sehemu ya amani. Hebu kwanza anti mazingira kaa.
Sitaki mimi kusikia anti mazingira, sitaki kusikia.
Nasikia kijana. Oh, unataka kuleta vurugu sasa. Hapa kwangu sio sehemu ya kutatua migogoro.
Acha mimi nikae.
Au unataka sasa tuipeleke kesi ofisini, si ndio?
Tatua mwenyekiti, mimi nimetulia.
Kwa sababu
Kwanza mimi nashangaa anamtaka mdogo wake, mimi nimemkula.
hebu samahani kwanza. Mnisikilizeni mimi. Mimi ndio mwenye hili swala.
Tena unikome.
Wewe mwanamke wewe.
Wewe.
Unikome sana mwanamke.
Hebu mnisikilize.
Na umetoka kwenye tumbo la mwanamke, unikome.
Anti mazingira. Ni kweli ulionekana na mdogo wake na huyu?
Sio kama nilikuwa naye mwenyekiti. Sikuonekana naye, iko hivi. Mdogo wake alikuja nyumbani kwetu. Kwanza yule sio mdogo wake, ni dada yake. Sema tu ndo watoto wa kiume kujikuza, eti naye ajiona mkubwa anamuita mdogo bila. Dada yake na huyu alikuja nyumbani kama kunisalimia mimi shoga yake. Alipokuja nyumbani amekaa kidogo akaniaga. Akasema anaenda kupika nyumbani, ilikuwa jioni jioni. Mimi tokea hiyo siku sijui. Mimi ninavyojua alienda kwao.
Bravo. Anayesema anti mazingira ana ukweli ndani yake.
Nge kila kitu anajua huyu mwanamke, aache kujifanya hapa. Wakati amenipelekeza kwa mganga huko, mimi anaenda kunipeleka mganga wa ovyo, ameshawapanga huyu mwanamke huyu.
Hebu niambieni kwanza, kwa hili swala nyinyi mmeshaenda mpaka kwa waganga au?
Mwenyekiti.
Ongea, ongea wewe mwanamke wewe. Unajua kila kitu.
Hivi mnajua serikali na hivi vitu mnavyovileta ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani serikali na mambo yenu sijui ya imani gani haviingiliani kabisa.
Sasa mwenyekiti, mimi kumpeleka kwa mganga, baada ya kumuona ananihangaikia hangaikia, oh dada yangu, mimi nikapata wazo labda tuende kwa mganga tukamtafuta huyo dada yake, kwa sababu mimi ni shoga yangu na mimi kweli nina siku nyingi sijamuona toka ametoka nyumbani kwetu. Ndio tukaenda huko tukaambiwa location yote ya huyo mtu alipowekwa. Amewekwa kama sijui nani.
Mimi nafikiri tufanye tu jambo la hiari. Wewe kwa kuwa ulikuwa na dada yake na huyu, wewe fanya juu chini huyu dada apatikane. Bravo, siwe na shaka. Ukiona amekusumbua sumbua huyu, yaani dada yako hajapatikana, wewe rudi hapa nyumbani kwangu. Yaani kwa sababu tayari shauri ninalo hapa. Sasa akikataa tutapeleka mbele, sawa?
Sawa, sawa mwenyekiti.
Yaani kuwa na amani kabisa Bravo.
Apatikane lakini.
Haina shida wewe, ili swala limekamilika, sawa?
Sawa bana. Wewe sister wewe,
Bravo, hapana bana, msifikie huko bana.
tamvunja huyu mdogo
Aya
Hapana.
asipopatikana wewe.
wewe koma.
Haya, msifike huko.